Kamati ya Ardhi, Mawasiliano na Nishati ya Baraza la Wawakilishi imesema imeridhishwa na ujenzi wa bandari ya Shumba mjini sambamba na kuwataka wananchi kutoa mashirikiano na wajenzi wa bandari hiyo ili ujenzi huo uweze kumalizika kwa wakati. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Kamati ya Ardhi, Mawasiliano na Nishati ya Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Yahya Rashid Abdallah, mara baada ya kutembelea na kukagua barabara zinazoendelea na ujenzi pamoja na bandari ya Shumba mjini. Aidha, amepongeza jitihada zinazoendelea kuchukuliwa na shirika la bandari kwa kuonesha ubora katika ujenzi huo pamoja na kuhakikisha unakamilika kwa wakati uliokusudiwa.
Na kazi katika eneo la bandari ya Shumba ikiendelea vizuri na mafundi wapo kazini wakiendelea katika utekelezaji mzuri wa ujenzi wa bandari hii, ambao sisi kama kamati tumeridhika na shughuli ambazo tumezikuta zikiendelea katika bandari hii ya Shumba. Lakini kwa upande wa ujenzi wa barabara ya Chake Wete bado hali si ya kuridhisha, na sisi kama kamati hatujaridhishwa na hali inayoendelea katika ujenzi ule, kwa sababu bado tumekuta katika maeneo yale kuna uhaba wa vitendea kazi kwa mkandarasi yule, lakini pia muda umeshavuka sana ambao wa mkataba katika ujenzi wa bandari ile. Tungelishauri serikali yetu ikakaa kuwa makini sana na kuiangalia bandari hii ya Chake Wete ujenzi wake jinsi gani unavyosuasua na kuchukua hatua zinazofaa katika utekelezaji wa mradi huu ambao kwa kweli unarudisha nyuma jitihada za serikali katika kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Hata hivyo, nichukue fursa hii kuipongeza shirika la bandari katika hatua ambayo inaendelea katika ujenzi wa bandari ya Shumba, na niwaombe wananchi waendelee kuipa mashirikiano serikali yetu katika miradi mikubwa ya kimkakati ili waweze kutekeleza miradi yao kwa ufanisi na uweledi.
Akizungumza Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Dr. Ngereza Miraji amesema bado kuna changamoto ambazo zimeonekana, lakini hatua za kisheria zimeshachukuliwa ili ujenzi huo uweze kumalizika kwa wakati.
Tumekaa nao wiki iliyopita Zanzibar kwa pamoja, na kuna mambo ambayo tumekubaliana ikiwemo swala zima la hiyo barabara ya Chake Wete ambayo inaonekana spidi hairidhishi, na upande mwingine kuna hatua ambazo serikali sisi wenyewe wizara tutaenda kuzichukua ili kuhakikisha utekelezaji wa bandari ya Shumba unaenda kwa wakati na kujiridhisha kwa uhakika unakamilika hiyo mwezi wa 7, na kuhakikisha barabara nyingine vile vile zinakamilika ndani ya muda huo unaotakiwa. Wito wangu kwa wakandarasi na wasimamizi, tuhakikishe kama wanaongeza idadi ya vifaa kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alikuja juzi hapa akawaelekeza wasimamizi wa mradi ule wa barabara na wasimamizi wa bandari hapa Shumba kuwa waongeze idadi ya vifaa na waongeze workforce, yani idadi ya watu, ili miradi hii iweze kukamilika ndani ya muda ambao unaotakiwa.
Akizungumza mkurugenzi wa shirika la bandari Akif Al-Khamis pamoja na mshauri elekezi wamesema.
Kwa mujibu wa ratiba ilipaswa sasa hivi tumeshafikia 25%, katika kikao cha leo kafikia 17%, kwa hiyo kuna different karibia 7%. Leo tumekuwa na kikao kizito ambao mshauri elekezi pamoja na kamati umemtaka mkandarasi kuongeza vifaa. Kulikuwa kuna changamoto kupatikana baadhi ya vifaa ndani ya kisiwa cha Pemba. Tayari tumeshaweza kumshauri na kumwelekeza baadhi ya maeneo ambayo na watu ambao wanaweza kumsaidia kupata vifaa hivyo. Kwa hiyo endapo atachukua ushauri huo, basi tutaweza kufikia mradi huu kukamilisha ndani ya muda ambao tumeulenga kwa awamu ya kwanza. Na wananchi wa Pemba wawe na moyo, kwa sababu ndani ya bajeti ya mwaka wa fedha huu unaofuata tayari tushatenga fedha za kutosha bajeti ya pili ambayo itaenda kwenye awamu ya pili, nalo ni jengo la abiria pamoja na eneo la kuhifadhia mizigo. Ili mara tu bandari yetu gati yetu itakapokamilika, ujenzi pale pale wa bandari ya abiria pamoja na jengo la kuhifadhia mizigo litakuwa tayari. Kwa hiyo tuambie wananchi wa Shumba pamoja na Pemba na Zanzibar kwa jumla wawe na matumaini na yale yanayokuja, kwani yajayo ni neema tupu. Tukumbuke bandari yetu ndio uchumi wetu.
Na tatizo kubwa ni tunalifahamu sisi ni kwa sababu ya vifaa.
Tatizo kubwa? Okay.
Mradi hauna vifaa vya kutosha vya kuweza kusukuma hii kazi kwa spidi inayotakiwa ili imalizike kwa ndani ya muda unaotakiwa. Kwa sababu mpaka sasa hivi tuna section mbili zinazofanya kazi. Sasa ni kidogo sana. Vifaa hivyo kwa kipindi ambacho tunacho cha mradi kilichobaki na ukilinganisha na kazi inayotakiwa kufanyika bado ni kubwa sana.